Siku hii ya leo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu, hapo siku za nyuma ulitokea, kila mipango ilikuwa ikipangwa ilikuwa haitimiliki, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku ya leo imetimia. Kwa hiyo pongeze uongozi wa mkoa, chama cha walemavu, pia nipongeze uongozi wa kijiji cha Nkulabi kwa ajili ya uundwaji wa kikundi hiki cha walemavu. Lakini pia nitoe udhuru wa mbunge wetu. Jana tulikuwa naye, lakini hivi leo akawa ameitwa kwenye baraza la mawaziri, yupo kule kwa ajili ya kazi za serikali. Lakini hata hivyo ametuma mjumbe msaidizi wake kuja kuungana nasi katika uzinduzi wa kikundi hiki cha kijiji cha Nkulabi. Pia kutokana na nafasi hii niombe radhi. Mimi mwenyewe nilipata mgonjwa saa 10 kasorobo, nikaa nimeenda mjini jirani pale, tumekuwa na mgonjwa yule, lakini pia nikaa nahitajika halmashauri mida ya saa 3. Nikaenda nikaripoti. Baada ya kuripoti ndo nikaanza safari sasa ya kuja huku kuja kushiriki pamoja kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa kikundi. Sasa mniwie radhi sana, haikuwa makusudi, bali ilikuwa shughuli zilikuwa zimebana. Kama mjuavyo, jana tulikuwa na mkuu wa mkoa, lakini juzi tulikuwa na uongozi wa UWT wilaya ambayo niliaga. Kwa hiyo mniwie radhi kwa yale ambayo mtaona labda kulikuwa labda nimechelewa kwa makusudi, haikuwa hivyo. Lakini kwa nafasi hii niombe nimkaribishe msaidizi wa mbunge aongee nanyi pia ajitambulishe, azungumze machache kwa ajili ya kujitambulisha. Karibu sana.
Naona Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tu.
Walemavu oye! Shikamoni. Kwa majina mimi naitwa Silas Sylvester, msaidizi wa mbunge wenu mpendwa Mheshimiwa Mavunde. Awali ya yote niombe radhi, ratiba tuliyokuwa nayo sisi mlikuwa mnatarajia kuanza saa 4, lakini mheshimiwa alikuwa ameshakubali kuhudhuria. Kama alivyosema mheshimiwa diwani hapa, ametokea emergency, ameitwa na waziri mkuu. Kwa hiyo sasa hivi yuko kwenye kikao cha baraza la mawaziri. Pia kwa siku ya leo tulikuwa tuna shughuli mbili kule Mayeto, kata ya Hombolo Makulu, kule anajenga shule. Kwa hiyo leo kwa ni shughuli ya uchimbaji wa msingi, na alisema atahudhuria kule asubuhi saa 1 achimbe msingi, saa 4 aje hapa kuungana na nyie. Kwa hiyo baada ya kutokea hiyo emergency, hiyo dharura, basi akawa ameenda, akaniagiza mimi niende kumwakilisha kuchimba msingi kule Dodoma Makulu. Baada ya hapo akaomba mtu mwingine kumwakilisha huku, lakini kwa bahati mbaya kama alivyosema mheshimiwa diwani, na yeye alikuwa na mgonjwa. Baadaye tukamtafuta mtu mwingine kuja kumwakilisha, lakini akaonekana yuko Kondoa. Basi baada yake nikawasiliana na katibu wenu, nikamwambia mimi niko njiani, lakini kama mjaanza inabidi tu nije nimwombee radhi mheshimiwa mbunge. Sijui mnapokea hiyo ombi?
Pokea.
Nashukuru sana. Basi nimepewa kujitambulisha.
Nikomee hapo, kama kutakuwa kuna swali jingine nitaendelea. Asanteni sana.
Asante. Mimi nishukuru kwa maelezo mazuri uliyotoa. Sasa nikuombe MC uendelee na ratiba.
Na ifuatayo ni risala ya watu wenye ulemavu tawi la Nkulabi. Risala ya CHAWATA na TLB matawi ya kijiji cha Nkulabi kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Anthony Mavunde mbunge kwenye hafla ya ufunguzi wa CHAWATA na TLB matawi ya Nkulabi inayofanyika katika kanisa la Anglican la Mtakatifu Yusufu tarehe 22 mwezi wa 6 2019. Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Anthony Mavunde mbunge na naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Ndugu Mheshimiwa diwani wa kata ya Mpunguzi, ndugu weo kata ya Mpunguzi, ndugu wenye viti wa vijiji vya Nkulabi na Mpunguzi, ndugu mwenyekiti wa SHAVYAWATA mkoa wa Dodoma, ndugu mwenyekiti wa CHAWATA mkoa wa Dodoma, ndugu katibu wa SHIVYAWATA mkoa wa Dodoma, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu viongozi wa dini, ndugu viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu, ndugu watu wenye ulemavu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyama vya watu wenye ulemavu vya CHAWATA na TLB matawi ya kijiji cha Nkulabi vinapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo tukiwa wazima wa afya njema. Aidha, tunapenda kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu wa kujumuika nasi kwenye hafla hii muhimu ya uzinduzi wa matawi ya vyama vyetu. Hakika tumefarijika sana kuwa na wewe siku ya leo, na imetupa imani kuwa uko pamoja na sisi katika kushughulikia ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tupende kuwapongeza viongozi na wanachama wa CHAWATA na TLB matawi ya kijiji cha Nkulabi kuzinduliwa kwa matawi yao ngazi ya kijiji yakiwa na wanachama wapatao 95, CHAWATA 63 na TLB 12 hadi siku hii ya leo unapokwenda kuyazindua. Aidha, vyama hivi kwa heshima ya pekee kabisa vimpongeze ndugu Amon Kambi kwa juhudi kubwa aliyoifanya usiku na mchana katika iliyowezesha kupatikana kwa matawi haya siku ya leo. Hongera sana Bwana Amon Kambi kwa juhudi zako, na matawi haya ya walemavu yanakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukujalia uzima na moyo wa upendo wa kuwahudumia watu wenye ulemavu wa kata ya Mpunguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, CHAWATA na TLB pia inawapongeza viongozi wa serikali wa vijiji vya Nkulabi na Mpunguzi pamoja na viongozi wa kata ya Mpunguzi akiwemo Mheshimiwa diwani kwa ushirikiano walioonyesha kwetu hadi kupelekea adhima ya watu wenye ulemavu wanachama wa CHAWATA na TLB wa kijiji cha Nkulabi kuunda matawi yao kukamilika siku ya leo. Asante sana viongozi wetu kwa juhudi zenu. CHAWATA na TLB wanawaomba juhudi zenu zisiishie hapa. Endeleeni na juhudi hizo za kuyalea matawi haya hadi pale watu wenye ulemavu wote wawe wamejiunga, ili matawi yawe na nguvu ya kuwahudumia wanachama wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo changamoto ambazo Ambazo zinahitaji kuangaliwa kwa ukaribu ili kuyawezesha matawi haya kusimama imara pamoja na wanachama wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tutazitaja kwa uchache kama ifuatavyo. Moja, ukosefu wa ofisi ya kufanyia kazi zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi hili la wanachama takriban 100 ambalo tunaamini litaendelea kuongezeka siku hadi siku, hatuwezi kuendelea kufanya kazi zetu bila kuwa na eneo mahususi, yaani ofisi. Ombi letu kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya kijiji, tuwezeshwe ofisi ya kufanyia kazi zetu. Mbili, wengi wa wanachama wetu wanajishughulisha na shughuli za kilimo cha bustani. Tunaomba tuwezeshe kupata pampu za maji ili kutuwezesha kuendesha kilimo hicho bila kutegemea maji ya mvua. Tatu, kuna tatizo la watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali kushindwa kwenda shule kutokana na wazazi au walezi wao kutokuwa na ufahamu wa kutosha juu ya faida ya elimu. Hivyo tunaomba serikali ya kijiji kusaidia kuwabaini watoto hao na wale wanaowezekana kupelekwa shule, ikizingatiwa kuwa shule yetu ya msingi ya kijiji cha Nkulabi ni shule jumuishi ambayo hupokea watoto wenye changamoto mbalimbali za ulemavu. Nne, aidha tunaiomba jamii ya wakazi wa kijiji cha Nkulabi kuacha unyanyapaa dhidi ya watu wenye ulemavu, kwa kuwa hali hiyo hutuongezea ulemavu na kujisikia wanyonge na tusiojiamini. Binadamu wote ni sawa na kila mmoja anastahili kuheshimiwa na kuthaminiwa. Ni vyema tushirikishe kwa kila jambo ili tusijisikie wapweke na waliotengwa. Tano, suala la watu wenye ulemavu kutoshirikishwa kwenye mradi wa TANSAF wa kuziwezesha kaya maskini umeacha nyuma kundi kubwa la watu wenye ulemavu na hivyo kupelekea manung'uniko makubwa kutoka kwao. Tunaiomba serikali ya kijiji kulitazama vyema jambo hilo ili awamu ijayo ya mradi huo ishirikishe kundi kubwa la watu wenye ulemavu wa kijiji cha Nkulabi. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sasa ujumuike nasi katika hafla hii kubwa kwa jamii ya watu wenye ulemavu wa kijiji cha Nkulabi ili utuzindulie matawi yetu ya CHAWATA na TLB kijiji cha Nkulabi. Risala hii imeandaliwa kwa pamoja na CHAWATA na TLB matawi ya kijiji cha Nkulabi.